Kwanza nilijiuliza kama angekuwa mama yangu akiwa hai Makereme, wamemfanyia hivi na waliomfanyia hivi bado wako kijijini wanatamba, wanasema serikali iko mkononi mwao, mfukoni mwao. Niliuzika sana Mheshimiwa Mbunge.
Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Inasikitisha, bibi wa miaka 65 wilayani Bukoba mkoani Kagera anadaiwa kubakwa na vijana wawili nyumbani kwake na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili. TNTV imefika nyumbani kwa bibi huyo na kushuhudia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bukoba ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Elasto Sima, mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini Jason Rweikiza sambamba na wananchi wakiwa nyumbani kwake, na ndipo ukaelezwa undani wa tukio hilo.
Siku moja ndio tulikuwa kwenye uchaguzi wa wenyeviti wa vitongoji pamoja na vijiji. Nimekwenda kujiandikisha tulipopita pale, ndio nikakutana na mtoto wake. Mtoto wake yuko wapi sijui. Huyo hapa. Ndiye akanieleza mama alivyofanywa ukatili na waliomfanyia ukatili wapo kijijini wanatamba. Niliumia sana Mheshimiwa Mbunge. Kwanza nilijiuliza kama angekuwa mama yangu akiwa hai Makereme, wamemfanyia hivi na waliomfanyia hivi bado wako kijijini wanatamba, wanasema serikali iko mkononi mwao, mfukoni mwao. Niliuzika sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kijana kunieleza, nikasema nipe ushahidi wa polisi pamoja na wa daktari. Mtoto aliniletea ule ushahidi. Kumbe walipokwenda kule polisi wakazaminiwa, mama akafika hospitali akaombwa fedha za matibabu, fedha za matibabu zikakosa, mama akawa ameamua kuja kufia nyumbani kwake. Mheshimiwa Mbunge, wale watu wale vijana ni wabaya sana. Kama huyu mama angekuwa ametoka kwamba ameenda kwenye baa au kilabuni wakamkuta huko huko, tungekuwa tunajadili kwamba alionewa. Mama alikuwa kwenye nyumba yake anakula chakula majira ya saa 3 usiku, sio saa 4, wakagonga mlango, wale watu wakaingia. Lakini baada ya kupata taarifa hizo na ushahidi wote, nilikwenda kwa mheshimiwa mwakilishi wa rais, mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alinipokea vizuri, akaita OCD, akaita usalama wa taifa, tukakaa ofisini, nikamuelezea tatizo lilivyo. Mkuu wa wilaya akusita. Kesho yake tukawa tumefika hapa. Mheshimiwa Mbunge, na wewe nilikupigia simu ukaniambia sasa kwa sababu mkuu wa wilaya naendelea, hebu utakuwa unanipa taarifa. Lakini nashukuru mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mbunge, mama matibabu yaliyotumika ni zaidi ya shilingi 1,800,000 imelipa serikali kwa kupitia viongozi hao. Mheshimiwa Mbunge, hawa watu waliofanya kitendo hiki, mkuu wa wilaya hakusita. Wale watu walitafutwa, walikuwa wameshadhaminiwa, dhamana zao zikafutwa, wamekaa ndani zaidi ya mwezi mmoja bila dhamana hapo polisi. Lakini mheshimiwa Mbunge, sasa hivi tunaweza kushukuru mama anaweza angalau akatembea.
Kipekee sana nielezee habari hii ya hapa Rugaze ambaye ilimpata mama yetu hapa. Niendelee kutoa pole sana kwake mama, lakini pia nitoe pole sana kwa familia nzima ambayo ilifikwa na jambo hili. Kwa kweli ni jambo baya sana na tunaendelea kulilaani sana jambo hili. Lakini Mheshimiwa Mbunge, mimi nimshukuru sana Rwemamu. Mimi nisingefahamu kama Rwemamu asingeniambia. Rwemamu, mimi nikushukuru sana. Kwa kweli ulifanya kazi kubwa sana ya utumishi katika jambo hili. Yaani lilitokea jambo hilo, mtoto wa mama hapa, lakini viongozi wa hapa pia walihangaika nalo. Toka ile siku ya kwanza imefika, limetokea usiku, kijana hapa najua siku alikuwa Kabale. Ule usiku wakati jambo linatokea akawa amerudi usiku, kwa mujibu alivyonisimulia mama siku ile. Amerudi usiku ule kijana anagonga hapa, mama anamwambia niko sebleni hapa, nimeshapigwa hapa, siwezi kuinuka tena. Kwa hiyo ilibidi kijana fulani aliingilia mlango wa nyuma kule, akaingia hapa, akaja kumkuta mama yake yuko kwenye hali ile. Wewe fikiria, mama alikuwa peke yake yuko ndani na anaambiwa na mgole naye alikuwa ametoka. Hakuwepo huko. Sasa mama akabeba peke yake akafanya majukumu yake, akawa amekaa tu anakula chakula chake vizuri.
Lakini watu wasiotutakia mema, watu wabaya wa namna ile wakaja kumdhuru mama ambavyo mmesikia kwa Rwemamu, lakini na nyinyi ambavyo mnajua. Kwa hiyo kijana alipofika amegonga akasema siwezi kunyanyua kufungulia mlango kwa sababu hata kutembea siwezi. Kwa hiyo usiku ule wakahangaika sana, ndo wakampeleka hospitali. Polisi kwanza PF3 wakapeleka hospitali kwa matibabu, ikashindikana wakamrudisha nyumbani. Sasa ndugu yenu Rwemamu katika kutembea tembea huku, na kwa sababu anawajua vizuri huku, akapata taarifa hizi, akaona wasiana mheshimiwa mbunge, akamweleza mbunge, na mimi akaja ofisini tukaitana wote tukaanza kuelezana. Lakini nimshukuru sana mheshimiwa mbunge Rweikiza. Taarifa hii amenipa Rwemamu kwa asilimia kubwa kule ofisini, lakini nilikuwa sikai ofisini kwa sababu ya simu za Rweikiza. Lakini siku ile wakati shida inatokea hakuwa huku kwenye bunge, hakuwa kwenye jimbo lake huku. Lakini akaendelea kunisisitiza, DC, hebu kimbia kimbia haraka ukamwone huyo mama. Sasa tukasema tusije hivi hivi, tuje pia, tuje tumekamilika. Kwa hiyo nishukuru mama kutufanikishia hili kwa kupata taarifa, tukawa tumefika. Nimemkuta mama siku nilimkuta hapa hapa ndani amekaa pale. Mama pole sana, tukakuta mguu wake unaendelea kumsumbua vile, hajapata matibabu mazuri. Kama alivyosema Rwemamu ndugu yenu, fedha zikawa zimekuwa shida. Maanake tunajua kwamba matibabu haya yanatakiwa fedha. Basi tukasema basi tuhebu cha kwanza tuangalie afya yake kwanza. Ndio nikawa nimemwagiza mkuu wa polisi wa wilaya ya OCD ashughulike na wale watu, lakini cha kwanza waje kumchukua huyu mama huku. Waje kumchukua mpeleke hospitali tuendelee kuangalia matibabu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ndugu zangu wa Rugaze. Hamkumwacha mama huyu. Mliendelea kuwa naye siku zote, mmeendelea kuhangaika naye kwa kile ambacho nyie mliweza kufanya kwa nafasi yenu. Lakini kama serikali tukawa tumefika kupitia kwa mheshimiwa mbunge wetu pia na taarifa ya Rwemamu tukawa tumefika. Mimi nimshukuru sana kijana wake huyu. Na yule dada yako yuko wapi? Kuna dada yake pia nilikuwa namkuta hospitali. Mheshimiwa mbunge alikuwa kila nikienda hospitali, aidha namkuta dada huyu kwa mama yuko naye hospitali, huyu kijana anakimbia kuangalia huku nyumbani, na kijana mara kwa mara alikuwa ananipigia simu kunipa maendeleo ya mama anaendeleaje. Maana mimi niko Rugaze leo, kitongoji cha Rugaze, lakini mimi nina vitongoji 515 sawa na mheshimiwa mbunge. Lakini kule mjini na mitaa 66. Kwa hiyo kama siko Rugaze maana yake niko kwenye kitongoji kingine au mtaa mwingine wa pale mjini kwa maana ya manispaa. Kwa hiyo maana siku zote sitakuwa Rugaze, lakini watoto wa mama walikuwa wananipa taarifa za mara kwa mara, hali inaendeleaje, na mimi nawaambia madaktari pale, hebu endeleeni kumwangalia yule mama. Lakini mshukuru kipekee sana daktari wa mkoa wa kwetu hapa Dr. Laiza, lakini na Dr. mganga mfawidhi yule wa mkoa pia alisema, mkoa leo umemleta mgonjwa, naomba utuachie. Najua familia hawezi hiyo gharama, lakini kama serikali tunaendelea kuisimamia. Kwa sababu mimi niliwaambia hata kama basi itahitajika fedha, mtuambie fedha gani zinahitajika ili sasa tuhakikishe mama amepona vizuri na anaendelea vizuri. Lakini kwa kweli serikali inayoongozwa na Mama Samia, Mama Samia ameleta madawa mengi kwenye hospitali zetu, wakasema basi hebu ngoja tuendelee kubanana sisi, mama aweze kupata matibabu. Kwa hiyo ndio maana yale matibabu akawa ameyapata na sasa anaendelea endelea hivi. Sasa unajua shida ikishaingia kutoka inakuwa sio haraka. Tushukuru hata kwa hatua hii iliyofikia. Mimi nimshukuru sana mheshimiwa mbunge pamoja na ratiba nyingi, na leo ni Jumapili na amekuwa na ratiba nyingi toka asubuhi, akasema leo lazima afike Rugaze. Na mimi nilikuwa tayari niko Bugabo kule na majukumu mengine, akasema mkoa leo mimi nakwenda, kuna mimi nikaacha majukumu nikakimbia nije huku.